Anaitwa Bwire. Wapi vikelekele ya Bwire?
Asante. Hebu nione kwa ishara ya mkono, Mwĩai ataiwe. Mwĩai ni museo na mavinda onthe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima kubwa ya kaka yetu mkubwa Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi ambaye ni spika wa seneti yetu, viongozi wengine wote tulikuwa hapa tukiongozwa na kaka yetu mkubwa Farouk Kibet, akina mama wa eneo bunge la Kibwezi hii, Bwana Yesu asifiwe. Wamama hoye! Wamama hoye! Kwa majina vile mmeelezewa, mimi naitwa Mheshimiwa Bwire, natoka eneo bunge la Taveta. Kule Taveta mnajua jamii yenyu ni kubwa sana, na waliniita wakanibariki na wakanibatiza jina, wananiita Kioko. Kwa hivyo leo mkiniona hapa muniite Kioko. Mheshimiwa Spika, yangu yatakuwa matatu peke yake. La kwanza ni kwa mama zangu na dada zangu wa Kibwezi. Leo ninakuja kwa unyenyekevu sana, ninakuja kuwapatia shukrani. Shukrani kwa kusaidia kumaliza ukabila Kenya. Sisi kule kwetu Taveta kuna bwana mmoja mkabila alikuja akaangalia kina mama vile mko, akina mama ambao wanataka maendeleo, akaangalia wajane, akaangalia mayatima, akatuambia nyinyi hamwezi pata stima, nyinyi hamwezi pata barabara. Natamani siku moja tuwe na Kenya ambayo iko na umoja. Na vile Mheshimiwa Spika alisema, wengine wetu tulikuwa tunaangalia milima tunaogopa, tulikuwa tunaangalia shares tunaogopa, mkatupatia mtoto wetu Mheshimiwa Mutuse. Mutuse akakuja pale bunge. Nakumbuka siku moja nilikutana, unajua mimi na yeye ni mawakili, nikamwambia Mutuse, wewe na huyu bwana ni kama Daudi na Goliath, utatoboa. Mutuse akaniambia, kwani haujasoma kitabu cha Samueli? Daudi alimwambia Goliathi maneno haya, wewe unakuja na upanga na unakuja na mkuki, lakini mimi ninakuja na jina la Bwana. Mutuse akaniambia, wao wako na milima, wako na shares, lakini mimi niko na kina mama wajane nyuma yangu, mimi niko na kina mama wa Kibwezi nyuma yangu. Leo hii ninakuja kushuhudia kwamba maombi ya kina mama wa Kibwezi, maombi ya wajane wa Kibwezi yalivunja milima, yalisambaratisha shares. Leo ukabila umeisha. Kibwezi niseme nsiseme? Kibwezi niseme nsiseme? Mheshimiwa Spika, langu la pili, ukisoma kitabu cha Isaya 1:18, Biblia inasema hivi, njooni tusemezane, na ijapokuwa dhambi zenu ni nyingi, ni chafu, ni nyekundu kama damu, nitazifanya ziwe nyeupe kama sufi. Leo mimi ninakuja mbele yenu ndugu zangu, mama zangu na dada zangu wa Kibwezi, ninaomba kwa uchache mniruhusu nisemezane na nyinyi. La kwanza, nyinyi mnajua pale mahali tulitoka. Tulikuwa na shida nyingi hapa Kenya, na sitaki kusema vile Mheshimiwa Kingi amesema. Kulikuwa kuna matatizo, walikuja wakatuelezea, wakatuangalia kwa macho, wakatuambia kwamba SHA haifanyi. Leo hii nyinyi mna ushuhuda kwamba SHA inafanya. Walikuja wakatuambia kwamba bei ya unga haitashuka. Nyinyi wenyewe nimesikia mama akisema pale unga ilikuwa shilingi 250, leo ni shilingi 140. Wakaja wakatuambia mambo mengi, lakini sasa tumeona mambo yanaenda kufanya. Sasa mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Nataka leo muende nyumbani mjifungie kwa nyumba.
Na mjiulize maneno haya, kwa nini wanampiga William Samoei Ruto vita? Kwa nini? Kama unga umeshuka, bei ya petroli imeshuka, bei ya dola imeshuka, kwa nini bado wanampiga vita? Na mimi leo nataka niwaambie kwa nini wanampiga vita. La kwanza, ukisoma kitabu cha Ezekiel 37 mstari wa 12, Biblia inasema maneno haya kwamba Mungu alimwambia Ezekieli, shika vijiti viwili, viunganishe, kimoja kiandike Yuda na familia zake, kingine kiandike Yosefu na familia za Israeli, kiunganishe kiwe kitu kimoja. Na akamwambia, nenda useme maneno haya, ijapokuwa Israeli imegawanyika, mimi Mungu nitaunganisha Israeli iwe kitu kimoja. Leo nikisimama hapa leo, nyinyi mna ushuhuda. Kenya ilikuwa ni ya makabila mengi, lakini William Samoei Ruto alichukua wale wa Azimio, akachukua wale wa Kenya Kwanza, akawashikanisha, akawa Kenya saa hizi ni kitu kimoja. Ndiyo maana hata mimi mjumbe mdogo kutoka Taveta leo ninakuja kuongea kwa umati mkubwa kama huu. Namaliza nikisema hivi, Mheshimiwa Farouk Kibet, mimi natoka nchi eneo bunge la Taveta, tuko pale karibu na Watanzania. Shida ya binadamu sisi tunaongea sana, lakini mimi nataka niende umwambie, umtie rais wetu moyo. Kuna mwanamuziki mmoja pale Tanzania aliimba akasema maneno haya, hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye vita, mwenye kinywa. Ayayayaya, hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ayaya. Alafu akaongeza hapo akasema, eti kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe, lia kidogo, nyamaza. Niendelee nisiendelee? Kwa hivyo mwambie Mheshimiwa Rais William Ruto, kupigwa vita ni kawaida. Yeye ni mti wenye matunda, azoee mumea mawe, na Mungu wa mbinguni ataendelea kujitukuza. Mungu wa mbinguni awajalie Kibwezi, awatendee mema, awazidishie katika kila jambo. Asanteni. Na mimi nasimama na kina mama na shilingi 100,000. Asanteni sana.
Haya, mmesikia bishop ya wanasiasa anatosha atoshi. Akienda kule Taveta awasa.